Waweze kusoma kozi gani ambazo kesho na kesho kutwa zinahitajika aidha hapa kwetu Tanzania au kokote huko duniani, ili waweze kupunguza changamoto kubwa la msongamano, swala la ajira, hasa kwa kuitegemea serikali. Lakini kikubwa kingine tunachokifanya, nashukuru sana waandaaji wa maonyesho haya ya Vyuo Vikuu Tanzania. Tumekuja kugundua ni sehemu muhimu sana, kwa sababu wadau wote wanakuja, wanajua kabisa wanachokifanya ni swala la elimu. Kwa hiyo wanaweza kupata taarifa mbalimbali za vyuo kutoka sehemu moja. Lakini vile vile inakuwa ni rahisi sana wao kufanya maamuzi, kwa sababu kwa namna walivyoandaa haya maonyesho inaonekana yako kipekee sana, tofauti na kipindi cha nyuma, sababu tumeona wadau wengi, wazazi wengi, lakini hata vile vile wenzetu tunaofanya nao kazi kutoka nchi za jirani na wenyewe wapo. Okay, pamoja na yote, chochote kizuri kinakuwa na sehemu ya changamoto, na changamoto tulionayo ni ya kurekebisha tu, kwa sababu asilimia kubwa swala la kusoma nje ya nchi au kwenda kusoma halijaanza leo. Kitu kinachofurahia tu ni kwamba kwa kupitia tume ya vyuo vikuu, kwa kupitia serikali, kupitia tume ya vyuo vikuu au Wizara ya Elimu, sasa hivi ni kwamba tumepewa mamlaka tumetambuliwa mawakala ambao tunajaribu kuonyesha ni jinsi gani mwanafunzi anakwenda. Lakini changamoto tunazozikuta ziko za aina tatu. Kuna changamoto za wazazi, ambao wazazi wengi ni kwamba uelewa unakuwa ni mdogo kuhusiana na swala la kusoma nje, na ukizingatia tokee tatizo la Uviko 19, lakini vile vile baada ya kutokea vita vya Ukraine umeleta changamoto kidogo, watu wanakuwa na wasiwasi na hilo. Lakini changamoto hii inaweza ikaisha kwa sababu ni swala la uelewa tu na ni swala la muda, kwa sababu Tanzania ni sehemu ya dunia. Changamoto kubwa ninayoiona ni swala la ubalozi kwa sisi tunayofanya utaratibu wa kuwasaidia wanafunzi kwenda kusoma nje. Nilipenda sana nitoe rai kwa serikali, najua serikali yetu sikivu kwa kupitia mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ajaribu kutusaidia jinsi gani tunaweza tukapata mawasiliano makubwa kwa kupitia aidha kwa TCU na Wizara ya Elimu, kuonana na hizi balozi zilizoko nchini hapa. Wanakuwa sometimes wanakuwa na milolongo mingi ambayo inapekea mpaka wanafunzi wengine kukatisha tamaa. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano tukutane nao kwa ajili ya kuona ni jinsi gani. Kuna kipindi paka mzazi au sisi tunahisi inawezekana labda hatuhitajiki huko kwa sababu ya sababu za kidiplomasia, lakini nahisi hilo ni kitu ambacho hakiwezekani. Naomba sana serikali ilifanyie kazi hili swala, iwe rahisi hao vijana wa Tanzania kwenda kupata visa na baadaye kuondoka kwenda kusoma, kwa sababu tunawahitaji kwa ajili ya malengo makubwa na mustakabali wa nchi yetu. Juu ni kwa sababu ya miundombinu au tatizo ni nini, lakini mwanafunzi sasa hivi unakuta hana NIDA, na akipata NIDA kuja kutoka namba inakuwa ni muda mrefu, alafu mzunguko unakuwa mrefu. Na hisi mwanzoni tulihisi labda kwa sababu zinatolewa bure. Mimi ninatamani sana labda zilipiwe ili ziwe zinatoka haraka kama inavyotoka haraka passport. Asanteni sana.